Mwezi wa tatu umeisha ukiwa una kimuhemuhe.
No.
Tumesikia makundi ya vijana wakifanya vitendo vya kihalifu maeneo ya Isevya, Ipuli na Kidatu, na hatimaye wamesababisha kifo cha mtu mmoja. Hili wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa, sijui kama una taarifa nalo.
Hili jambo nina taarifa nalo, na kwa kweli mimi nimetoka pia kuzungumza na vijana wetu wa JWTZ kutoa pole na kuonyesha masikitiko yetu kama serikali kwamba tukio hilo limetokea, kwa sababu kijana yule alikuwa amekwenda katika doria ambazo zilikuwa zinaongozwa na viongozi wetu walioko katika mitaa kule, na wakati wa kurudi nyumbani ndio tukio hilo lilikuwa limetokea. Na jana mkuu wetu wa wilaya alikwenda pia wakati ule kwa niaba yetu kwa ajili ya walikuwa kwa sababu wanasafirisha mwili, akatoa salamu zetu. Na kilichotokea ni kweli kama unavyosema kwamba walikuwa katika doria, na huyu sasa alipokuwa anarudi nyumbani kwake ndio akavamiwa na kundi hili la hao wauaji na mauti yakatokea pale na akafa. Sasa nataka niseme kitu kimoja hapa, na nafikiri wanamkoa watakuwa wananielewa kwamba kila wakati ambapo tumekuwa tunashirikiana utakuta jambo linakuwa kulikuwa kuna operation hapa na tumeendelea nayo, huwa tunaangalia hali inavyokwenda, kama tukaona mambo yanakwenda yanarudia tunaikazia. Operation hii tuliita fukua fukua. Sasa huyu askari ameuawa na watu wahuni, na sana sana tulichosikia pale ni kwamba amenyang'anywa tu simu pale na ameondoka. Na jeshi la polisi kama mnakumbuka limetoa taarifa kupitia kaimu kamanda wa polisi wa mkoa kueleza kwamba ni mazingira ya namna gani, na tukatoa rai, tukashirikiana wote kwa pamoja. Mpaka tunavyozungumza sasa hivi tumekamata watu 6 ambao uchunguzi unaendelea, na katika hili tunaendelea na hiyo fukua fukua kutafuta wale wote ambao wanahusishwa. Na sasa hatuishii tu kwenye mauaji, tunataka tuujue huo mtandao, kwa sababu hii issue imejitokeza kule Ipuli, unaona inajitokeza, ukienda Isevya kule ndiko inajitokeza sana, imehamia sasa, unasikia kuna mpaka Cheyo, na huko kote tumeendelea kupoteza watu. Tunachokihitaji kikubwa hapa ni ushirikiano. Hawa watu hawa wanaofanya vitendo vya namna hii ni watu ambao wanajificha, hawawezi kwenda bayana, hawawezi kuja redio hapa wakaomba CGF, naomba mniruhusu na mimi nitoe sera zangu za namna ya kuua. Hawezi kufanya namna. Ni watu ambao watakaa katika maficho na vitu vingine. Kwa hiyo tulichosema hapa ni kwamba tutachukua hatua. Kuna nyingine ambazo siwezi kuzitangaza kwa sababu ukitangaza sasa ndio utakuwa unawaandaa kule kwamba kumbe ndio hayo tena. Kwa hiyo na wao watajua jinsi ya kucounter na vitu vingine. Lakini nataka nikuseme leo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tumekutana na tumekwenda mpaka kule, tumekutana na wale vijana ambao mwenzao wameondoka, na kumekuwa kuna hofu tunaziona zinaendelea kumaunti, lakini tumeelewana vizuri na kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye vyombo vyote. Polisi wametoa ushirikiano wa hali ya juu, JWTZ wametoa ushirikiano wa hali ya juu, na yako mambo mengine ambayo tumeyazungumza kule, tumekubaliana, na kwa hiyo tuta crack down ili kuwapata wote hawa. Na ninachoomba tu wananchi wala wasilipuka katika mikutano. Kwanza mikutano hatukutane kwa sababu ya corona na nini, watuletee hizo taarifa. Hatutasema ni nani katuambia, lakini hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Nilisema wakati ule diwani kule na naisema hapa, roho ya mauti bado inaendelea kunyemelea mkoa wetu. Naamini kwamba hata kesho viongozi wa dini watakapokuja ni pamoja pia na kuombea hiyo roho ya mauti isiendelee kutawala katika mkoa wetu. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba jitihada hizi zote tulizofanya zimeshuka, lakini kuna matukio hayo. Sasa sisi tunasema kwamba tutachukua hatua, tena hatua madhubuti, na tunaomba wananchi watusaidie kupata tu taarifa and then sisi tutafanya yale. Baadaye nitaeleza vizuri kwamba ni nini kilichojiri na hatua tulizochukua, na mtaona hali itakuwa ni nzuri sana. So hatuwezi kuzungumza habari ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Tabora halafu wakati huo watu wanasikia watu wanakufa tu, watu wataondoa hapa mali zao na uwekezaji watapeleka sehemu nyingine, kwa sababu wataingiwa na hofu katika. Kwa hiyo nataka niwatie moyo na niombe sana kwamba ni pamoja na kuanzisha doria, zitakuwa kwa doria zitaleta usumbufu kidogo, ni pamoja na pia kupiga kura na kuweza kujua ni nani wanahusika na jambo hilo, ni pamoja pia na kuwa na mipango ambayo huwezi kuidisclose hapa, lakini hiyo inabakia kwamba ni sehemu Ya hatua tutakazozichukua.
Neno
Katika hili mkuu, kuna taarifa za uvumi huko mitaani, hususan kutokana na kifo cha askari huyu wa JWTZ, kwamba watu wameingiwa na hofu, lakini wanataka sasa kuchukua mamlaka wao kwenye mikono yao kutokana na kwamba wana hofu kwamba sheria itachukua mlolongo mrefu kwa hawa watu. Neno lako mkuu.
Sasa mama yangu, mimi nashukuru sana unasema hivi unavyosema, lakini nchi hii inaendeshwa kwa sheria na taratibu. Nchi inaendeshwa kwa katiba. Unaweza mkatoka hapa mkaenda mkamvamia mtu mkamuua, alafu kesho mnakuja kugundua kwamba yule tulimuua hakuhusika kwa namna yoyote ile iwayo katika jambo hili. Unafanyaje hapo? Sisi tunachosema hapa ni kwamba sisi tutakwenda kusimamia idadi yetu ya jeshi la polisi. Ukilinganisha polisi mmoja anaangalia watu 1200. Imagine watu 1200 wamelala wanakoroma, alafu mtu mmoja ndio anawaangalia. Unaweza kuona kwamba hilo ni tatizo, na ndio maana tunafikiri kwamba tukitumia sasa jeshi la polisi ambalo limejifunza namna ya kukabiliana na uhalifu linaweza likasaidia katika kuonyesha njia, kwa sababu pia wale wanaokwenda kusaidia katika mambo ya doria ni watu ambao hawajajifunza, hawana utaalamu wote kuhusu namna ya kukabiliana na uhalifu. Tunarudi tena, unakuta vifo vimeendelea badala ya kuwa. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa ni kwamba kwa kweli ni kinyume cha katiba ya nchi, ni kinyume cha sheria na taratibu zetu. Kwa kawaida mwananchi kama amemshika mtu ambaye mnamuhisi kwamba ana makosa, chombo kilichokabidhiwa kazi hiyo kuangalia usalama wao na mali zao ni jeshi la polisi. Na ndio maana tunalitaka jeshi la polisi liratibu haya mambo ya doria na vitu vingine. Tusipofanya hivyo tutauana hapa. Na toa rai kabisa, sheria zifuatwe na taratibu zifuatwe. Kazi yetu sisi ni kukabidhi chombo, kukisaidia chombo, kukiwezesha chombo hiki ambacho kimepewa dhamana hiyo ya kushughulikia mauaji na mambo mengine kiweze kufanya kazi yake vizuri. Nataka nikwambie hawa wananchi ambao wanaingiwa na hofu na taharuki hiyo, already tuna tatizo la corona hapa. Sasa tunakuta tuwaingiza wananchi hofu tena. Wananchi wanakuwaje na hofu katika mkoa wao, mahali ambapo wangeweza kaenda nyumbani hata saa 2? Unajua giza hapa kwetu linakawia kufika. Sasa saa 12 watu wameanza kukimbia, akina mama wote unaona wanaanza kufungasha virago, unaona wanakwenda.